Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Huyu alikuwa katibu mkuu, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Young African anayefahamika kwa jina la Dismas Ten, lakini pia kwa sasa bado yuko ndani ya uongozi wa Young African. Leo akaamua azungumzie mara baada ya kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Kim Poulsen, mara baada ya kuitisha kikosi ambacho kinaenda kushiriki michezo ya kimataifa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao amewaita, kuna wengine amekataa kuwaita, yani kuna ambao ameachana nao kwa sababu sio wachezaji wote ambao wanashiriki katika ligi za Vodacom Tanzania wote wanaweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wataitwa na wengine wataweza kubakizwa, lakini kikubwa anaitwa wachezaji ambao wanaona wana uwezo mkubwa ambao wataweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Sasa hapa tukiangalia upande wa beki wa kulia ameitwa Shomari Kapombe, beki namba 2, lakini pia ukiangalia Shomari Kapombe ambaye anapatikana upande wa Simba, lakini pia upande wa Yanga kuna Shomari Kibwana. Shomari Kibwana ana uwezo mkubwa, anacheza vizuri, lakini ukiangalia kwa Shomari Kapombe amekuwa na msaada mkubwa sana kwa timu ya Simba, lakini pia na timu ya taifa pale ambapo huwa anaitwa katika kikosi cha kwanza. Sasa Dismas Ten ameweza kuelezea kuhusiana na huyu Shomari Kibwana kuto kuitwa katika timu ya taifa na kuitwa Shomari Kapombe kama ilivyozoeleka ambavyo huwa anaitwa kila ambapo timu ya taifa inaenda kucheza mchezo wa kimataifa. Ameandika ujumbe mzito ambao nakusomea moja kwa moja. Anasema hivi: yule ni Shomari Kapombe, wewe ni Kibwana Shomari. Yule ni Shomari Kapombe, wewe ni Kibwana Shomari. Nafahamu kwamba wewe ni mchezaji mzuri mwenye kipaji kikubwa kinachoendelea kukua na kujengwa zaidi kiushindani. Yes, haujaitwa timu ya taifa lakini yeye kaitwa, anastahili. Kwanza kasema anafanyaje? Anastahili. Usivunjike moyo. Kwako wewe Kapombe ni somo ambalo unapaswa kulikubali na kuendelea kujifunza ili ufikie pale ambapo hakuna atakayekuwa na shaka na wewe kwa namna yeyote. Una uwezo mzuri wa kukaba, kuanzisha mashambulizi na mengine mengi, lakini bado zipo changamoto kadhaa ambazo ni jukumu lako kuziondoa ili yeye ajue kwamba upo na unakuja kwa kasi kubwa. Upo katika timu kubwa yenye kikosi bora sambamba na benchi la ufundi. Sikiliza na yafanyie kazi maelekezo yao ili ufikie ule wakati wanaopenda kandanda wote nchini watakupigia makofi ukiwa kwenye kilele cha ubora wako ndani ya jezi ya Taifa Stars. Binafsi nakuamini sana, una kipaji kikubwa mno mdogo wangu, na kutakia mapambano mema Kibwana Shomari. Akaandika hashtag D10 Denzel Washington mtu wa viwango. Hapa akisema kwamba Shomari Kibwana akubali kwa sasa kwamba Shomari Kapombe ana uwezo mkubwa, kwa hiyo ila asikate tamaa, aongeze juhudi, lakini pia asikilize yale ambayo anaambiwa na benchi la ufundi la Yanga ili aendelee kufanya vizuri zaidi, naye baadaye atakuja kuitwa katika kikosi cha Taifa Stars, naye alitumikia taifa la Tanzania. Je, unazungumziaje haya ambayo ameyasema? Tukiachana na comment nyingi za wadau wengine wanasema kwamba asipokuwa makini huyu Shomari Kibwana atapitwa na Duchu ambaye yuko Simba. Je, unazungumziaje kikosi ambacho kimeitwa hii leo, lakini pia na uwezo wa Shomari Kapombe na Shomari Kibwana? Wewe kama wewe unahisi ni nani the best zaidi katika beki ya kulia, nikimaanisha beki namba 2? Na hii ndio Bongo One Media, usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Asante.